Mwakilishi wa jimbo la Mpendae ambaye pia ni waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi, Mheshimiwa Shabani Ali Othman amewataka vijana wa jimbo la Mpendae kuhakikisha kwa kila kijana aliyetimiza umri wa miaka 18 lazima awe na kadi ya CCM pamoja na kadi ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ameyasema hayo katika kikao kilichowashirikisha vijana wa jimbo la Mpendae pamoja na viongozi wa jimbo hilo, ambapo amesema kuwa ipo haja kwa vijana kuwa imara katika chama chao na kuhakikisha wanakuwa na kadi za CCM na umoja wa vijana kwa lengo la kushiriki katika mkutano unaofanyika katika jimbo hilo. Hafla iliyofanyika katika jimbo la Mpendae, wilaya ya Mjini Magharibi Unguja.
Tumeamua kila mwisho wa mwezi sisi viongozi tutakutana na vijana mara moja. Lakini kama sisi tunafanya hivyo, nataka niwaelekeze viongozi wa matawi pamoja na wadi, tengezeni namna at least mara moja kila wiki mkutane, au kila baada ya wiki mbili mkutane mara moja. Itawapa uhai na itawapa afya. Changamoto ambazo mnazo zitarekebishika huko. Tunapokutana kwenye kikao kikubwa, wote tunakuwa tuko sawa sawa. Natoa agizo, kikao kijacho, kila tawi nataka waje na vijana 125 ambalo litatimiza. Sasa tutatoa surprise kwa matawi. Viongozi wake nitawakabidhi 500,000 hapo.
Mohamed Musa Suleiman, katibu wa hamasa wilaya ya Mpendae, amesema kuwa kwa sasa wana mikakati ya kuitunza miradi ambayo waliopewa na mwakilishi wa jimbo hilo na kuhakikisha wanafaidika kupitia miradi hiyo.
Nitajitahidi, nitapigania kwa hali na mali, watazidi zaidi ya hawa waliokuja 300, lakini naamini watakuja zaidi ya 1000. Mikakati ambayo tulioiweka, tutafanya mambo mengi, tutafanya mabonaza, tutafanya door to door, nani. Kwa hiyo ni mambo mengi, hatuwezi kusema hapa, lakini kuna mambo mengi zaidi tunayo, tutaweka kuwahamasisha vijana wajitokeze kwa wingi, na lengo letu kuhamasisha vijana wajitokeze kwa wingi kwa sababu sasa hivi tunaelekea daftari, tunaelekea uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba vijana Mpendae watakuja zaidi ya hawa.
Naye mwenyekiti wa vijana UVCCM jimbo la Mpendae, Faridi Ali Juma, ameeleza kuwa lengo la mkutano huo ni kuwahamasisha vijana katika kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ifikapo 2025. Kwa upande wake, diwani wa viti maalum kupitia wilaya ya Amani mkoa Mjini, Bi Rahma Abdallah Kombo, pamoja na diwani ya wadi ya Mpendae Bi Sharifa Mohamed, wamewataka vijana wa jimbo hilo kuwa na umoja katika kuhakikisha wanaingia madarakani kwa kishindo.
Heri, mpendane, mshirikiane, mjiunge kwenye Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama chingine, hakuna kitu baada ya utulivu na amani kwenye nchi. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mama Samia ili tukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Na wale waliokuwa hawana vile vitambulisho vya kupiga kura, basi wote wajiorodheshe, tuwajue, na waliokuwa hawana kadi, ili chama kiendelee kuishi milele, kishinde ushindi wa kishindo 2025.
Lakini mnashindwa kuichezea hii fursa, mnashindwa kuipokea hii fursa. Hebu ipokeeni vijana wangu. Na siku zote hili swala nazungumza, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Jamani, Mpendae hakuna chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwakilishi. Maana vijana wote tulikuwa tunasema wa upinzani, sasa hivi tunao kwenye Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Nakumbuka mie darasa langu la mwisho kabisa la itikadi nilisomesha watoto wa vigogo. Mtoto wa Maarufi alikuwepo, mtoto wa Kivugo alikuwepo, mjukuu wake mzee Muridu alikuwepo, kuna nani?
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji, VOP TV Online.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.